Kama kawa kama dawa, ladies and gentlemen, karibu katika top 10 countdown ya The Third TV, na siku hii ya leo tutakwenda kucheck out list ya warembo 10 wanaotumia simu za pesa ndefu kinoma noma. Okay, I say list ni ya moto kweli kweli. So tazama video hii mpaka mwisho ili upate list kamili, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku, bila kusahau breaking news pia. Okay, basi moja kwa moja tuondoke katika list yetu na tuanze na namba 1, then tuta drop down mdogo mdogo mpaka namba 10. E bana, anayetufungulia list yetu ni mrembo wa taifa hapa, namzungumzia Official Zuchu. Zuchu yeye ni msanii pekee sana katika listi hii kwa sababu ndo msanii pekee anayetumia simu tofauti na iPhone bana. Zuchu anatumia Infinix. Oh yeah. Simu hii unaiona hapa ni Infinix Note 12 ambao ni simu iliyotumiwa na Zuchu kwa muda mrefu sana mpaka akaja kudaka simu nyingine hii hapa ambayo yenyewe ni Infinix Zero Ultra. So Zuchu ni ambassador wa Infinix so far, that's why amekuwa akitumia simu hiyo aina ya Infinix katika mishemishe zake, katika kupiga picha na nini, yeah, ili kuibrand na ni deal ambayo inamuingizia pesa pia. So huyo ni Zuchu ambaye atufungulia listi yetu akiwa ni msanii pekee anayetumia simu ya Infinix katika listi hii. Okay, tuendelee na listi yetu right now, tutazame nafasi ya pili ambayo msanii wa pili katika listi hii si mwingine ni Hamisa Mobetto. Hamisa yeye anatumia simu aina ya iPhone. Yo, Hamisa anatumia iPhone 12 bana. Yes, so far katika list hii utaona bana wasanii wengi sana warembo wengi sana wanatumia simu aina ya iPhone, of course kwa sababu iPhone kwa sasa imekuwa ni kama fashion hivi kwa watoto wa mjini. That's why warembo wengi kibongobongo hapa wamekuwa wakikimbilia kutumia simu aina ya iPhone. So Hamisa Mobetto naye pia ni huyu hapo anatumia macho matatu hii hapa kama ambavyo unaiona, au sio bana? Okay, so huyo ndo Hamisa Mobetto katika nafasi ya pili akiwa na iPhone macho matatu, na nafasi ya tatu imekwenda kwa mrembo wetu ambaye ana trend kinoma noma right now kibongo bongo hapa, na huyu si mwingine ni Rushaynah bana, ambaye leo hii alikuwa na press. Katika press hiyo amezungumza mambo mengi kweli kweli, japokuwa lengo kuu la press ilikuwa ni kutambulisha dili lake jipya ambalo amesaini mkataba siku ya leo, lakini alipata kuzungumza mambo mengi sana kumhusu Haji Manara pale bwana, katika press hiyo mitaa ya Sinza. Yo, so I say, mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli leo hii, lakini anyway tuendelee na suala la simu yetu bwana. Rushaynah ilisemekana kwamba alipoenda kuolewa na Haji Manara alikuwa na kisimu kidogodogo tu, lakini baadaye akapewa macho matatu na Manara, na baadaye ikasemekana kwamba bana Rushaynah amepokonywa macho matatu yake na Haji Manara. So Haji Manara akaonekana yuko na macho matatu mbili, yani ana simu za iPhone mbili anatembea nazo, lakini baadaye Rushaynah akaja akakanusha na kudai kwamba no, ninayo bwana. So akaanza kupost picha akiwa na hiyo simu yake iPhone, na hii ni video ambayo ameipost mwaka huu mpya wa 2023. So huyo ndo Rushaynah bwana, anamiliki iPhone macho matatu hiyo hapo. Okay, tuendelee list yetu na tutazame nafasi ya 4 ambayo imekwenda kwa mrembo wetu ingizo jipya katika industry ya Bongo Flava, kibongo bongo hapa. Huyu si mwingine namzungumzia hapa ni Yammi. Yammi naye pia alivyo join katika record label ya The African Princess kama ilivyo ada bwana, kama kawa kama dawa, Nandy akamzawadia simu aina ya iPhone mpya. Ikumbukwe kwamba mume wa Nandy yani Billnass anamiliki duka la simu, na moja kati ya simu ambazo anaziuza humo dukani kwake ni pamoja na iPhone. So huyu Yammi naye pia akazawadiwa iPhone 14 mpya. Mwanzo alikuwa na kisimu hicho hapo ambacho unakiona pembeni, ni kisimu cha kawaida sana. So Nandy akamwambia sasa tunaachana na hiki kisimu chako and then tunaingia katika simu mpya hiyo hapo. Wame unbox kabisa live bila chenga, iPhone 14. Okay, kumbuka kwamba iPhone 14 bana wana matoleo tofauti tofauti. Wana iPhone 14, lakini wana 14 Plus, wana 14 Pro, wana 14 Pro Max, ambayo hiyo Pro Max sasa yenyewe gharama yake dukani ni shilingi milioni 3 na kama laki 5 hivi plus huko. Okay, lakini 14 plain yenyewe unaweza ukapata mpaka kwa milioni 2 fulani hivi. Okay, anyway, tuendelee list yetu right now, tutazame nafasi ya tano ambayo imekwenda kwa mrembo machachali kutoka kodi 255 Bongo. Hapa namzungumzia Gigy Money. Gigy naye pia ni mmoja kati ya warembo ambao wanamiliki iPhone hapa kibongo bongo. So bana, kwa kumiliki iPhone hapa kibongo bongo imekuwa ni kama fashion, au sio bana? Yo, that's what utaona karibia warembo wote hapa Bongo wanamiliki simu aina ya iPhone. Gigy Money pia naye yupo katika listi hii akiwa na iPhone macho matatu, hiyo hapo iPhone 14, au sio bana? Okay, namba 6 imekwenda kwa Irene Uwoya. Huyu hapa Irene Uwoya naye pia anamiliki simu aina ya iPhone, okay, 14, hiyo hapo kama ambavyo unaiona, lakini pia na mtoto wake naye kaweza kumnunulia iPhone, I think hii ni iPhone 11, au sio? Yao, so huyo ndo Irene Uwoya bana, mrembo wa taifa, ana iPhone 14 ambayo inamfanya kuwa anapata picha kali zaidi, na hicho ndo kitu ambacho watu wengi sana wanapenda katika iPhone, au sio? Okay, namba 7 imekwenda kwa Official Nandy. Nandy sasa yeye kwake kumiliki iPhone si jambo la kushangaza, au sio? Wala sio story, kwa sababu mumewe anamiliki duka la iPhone. Sasa kwa nini naye pia asimiliki simu ya iPhone, au sio bana? Yeah, so huyo hapo ndio Nandy bwana wa Billnass. Yeah, yupo hapo katika nafasi 7 akiwa na iPhone 14 yake, na Nandy bila shaka alizawadiwa iPhone hii na Billnass, na wote tulishuhudia katika mitandao ya kijamii Billnass akatusanua kwamba hii ni iPhone 14 Pro Max ambayo of course dukani ni pesa ndefu kwelikweli. Tukicheki hapa wataalam wa simu wao wanatusanua kuhusiana na bei ya iPhone 14 Pro Max. I say ni mkwanja mrefu kweli kweli na wala si kitoto. iPhone 14 Pro Max dukani inauzwa milioni 3,100,000. Nadhani unaona hapo. Oh yeah, milioni 3,100,000 ni pesa ndefu kweli kweli. So hiyo ndo simu ambayo anamiliki Nandy, lakini kwa upande wa iPhone 14 Pro hii ni milioni 2,800,000. I think you can see. Okay, nadhani unaona hapo. Yo, inakuja ikiwa na RAM GB 6, lakini inakuwa storage GB 128, ama pia inaweza ikawa na GB 256 ama GB 512. I think hapo zitatofautiana bei kidogo kutokana na storage ambayo inakuja nayo, lakini kuna iPhone 14 Plus ambayo yenyewe ni milioni 2,480,000, lakini pia kuna iPhone 14, hii ni plain sasa inakuwa gharama yake ni milioni 2,200,000, yenyewe inakuwa na RAM GB 4, lakini storage inaanzia GB 128 inafika mpaka GB 512. Itatofautiana tu kwa upande wa price kwenye storage, au sio? Yo, so this is what it is, ladies and gentlemen. Tuendelee na list yetu right now, tutazame msanii namba 8 ambaye huyu ni Wema Sepetu. Wema Sepetu naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao anamiliki macho matatu bana. Hiyo hapo kama ambavyo unaiona iPhone yake macho matatu ambayo huwa anavimba nayo na kupiga picha kali kabisa akiwa na chibaba, au sio? Namba 9 ni Aunty Ezekiel ambaye naye pia Mama Kuki bana anamiliki simu aina ya iPhone. Huyu hapo Aunty Ezekiel. Okay, yeah, so ameingia katika listi hii na yupo hapo namba 9. Na namba 10 ambaye anatufungia top 10 yetu ni mrembo wetu bwana. Hapa namzungumzia Official Nai, mrembo machachari sana ambaye ana umaarufu mkubwa sana kibongo bongo hapa kutokana na uzuri wake, au sio? So Official Nai naye pia anamiliki simu aina ya iPhone 14, hiyo hapo kama ambavyo unaiona, okay, inayomfanya kuwa anapata picha kali sana za kupost huko kwenye mitandao ya kijamii na kuchukua engagement kubwa sana ya mashabiki zake. So hiyo ndo list ya warembo 10 all the way from code 255 Bongo wanaomiliki simu za pesa ndefu kweli kweli. Oh yeah. So what it is, ladies and gentlemen, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yetu ya burudani kila siku.
Breaking news pia huwa zinadondoka hapa daily, bila kusahau interviews na wasanii, short films pia. Okay, subscribe right now, bonyeza alama ya kengele unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Chao chao.